Matakatifu ya Mungu, Mithali mlango wa 15:14 nasema, moyo wa mtu mwenye hekima utafuta maarifa, bali kinywa cha mpumbavu hula upumbavu wake mwenyewe. Sasa mimi nitatoa maelezo haya, ninyi mtajua ni nani mwenye hekima na mtajua ni nani ni mpumbavu. Tamthilia ambayo sasa inaanza kupoteza ladha yake, tamthilia ya utekaji. Mheshimiwa Katibu Mkuu, umeeleza kuhusu utekaji na nataka tusikilizane, tuelewane na tuweke rekodi sawa. Hii rekodi ya mwisho hii. Mtu akasema nimetekwa, akapotea. Baada ya siku 3 akaja akaieleza dunia kwenye vyombo vya habari. Utashangaa kwenye yale maelezo. Watekaji wakamteka mtu, watekaji wenye huruma kuliko wote duniani, wakamteka mtu kistaarabu kabisa, na walipomteka wakakaa naye siku 3. Watekaji waungwana kuliko wote. Watekaji baada ya kumteka wakaanza kumuuliza yule aliyemteka, ametekwa msaidizi wa Membe, lakini wanamuuliza habari za siri za Zitto. Watekaji kwenye hii movie mpya, utekaji huu, watekaji waungwana wakakaa naye wakamlisha siku 3 siku 4, wakamaliza siku ya mwisho wakamwambia, unasikiji sikia tukuache wapi mtekwaji wetu? Mtekwaji akachagua akasema, mtaniacha njia panda ya Segerea. Watekaji wakamhoji, bwana mkubwa, una uhakika utafika salama? Wakasema niache tu hapa kwa sababu napajua nyumbani, nitafika salama. Na wakamwambia hakikisha unafika salama, ili kumtengenezea mazingira ya kusimama kwenye vyombo vya habari. Watekaji wema kabisa. Tamthilia oye! Nchi tumezusha watekaji wa staarabu, tumezusha watekaji waungwana, tumezusha watekaji wanaomchukua mtu wanampeleka paka kwa shangazi yake Mombasa. Watekaji. Na huyo mtu amechukuliwa bila passport, lakini akavuka mpaka wa nchi na akatoa taarifa na akarudi. Watekaji. Isidingo oye! Lakini niwaambie, usiku umeendelea sana na asubuhi imekaribia. Saa inakuja na saa inafika, muda si mrefu tutajua mbivu na mbichi, tutajua nyeupe na nyeusi. Wale wanaolivunjia taifa hili heshima ili kumdhalilisha rais kwa kazi anazofanya usiku na mchana, ili tuame kwenye mjadala wa Standard Gauge Railway, wa barabara, wa ndege, tuende kujadili mambo ya tamthilia hizi. Saa inafika, wote watakuja hadharani na wataumbuka.